Ambao ndio wategemezi sana, na tukiweza kuwafunga Burundi leo, kuweza kumwanzisha Fiston Abdulrazak, Saido Berahino, Jona, I mean, upande wa Hamisi Mohamed na Cedric Hamisi. Hawa ni wachezaji ambao kwa Burundi ni sawasawa na sisi tuweze kuwacheka wachezaji wote ambao tunawaamini, lakini kwa Stars imeonekana yani kikosi chao kinaakisi tu kwamba wataenda kushambulia kupitia pembeni, lakini vile vile pasi ndefu, pasi fupi fupi, bila kwa pasi fupi fupi kuanzia kwa Jonas Mkude kwenda kwa Idi Nado pamoja na Salum Bakar Shwabwe, lakini watu wawili ambao naamini wataangaliwa kama ni target man, na kwa jinsi ya defense ya Burundi nilivyoiona, kuna uwezekano wakaweza kupata magoli wakifunga mtu moja moja, kwamba Mbwana Samatta pamoja na Simon Msuva, na jinsi ambavyo namjua Justin Ndikumana akicheza ligi ya Kenya, yani timing yake imeonekana sio nzuri sana.
Huoni kutakuwa kuna ukakasi kwa upande wa walinzi wa pembeni kumtoa Shamte, lakini pia kuanza kwa Hassan Kessy ambaye ameonekana na faida zaidi kwenye kukaba kuliko kwenye kushambulia, na Burundi wameanzisha washambuliaji wanne leo. Tafsiri yake ni kwamba game plan ya kwanza ni kuattack, ya pili ni kuattack na ya tatu ni kuattack.
Athari ipo kwa Stars katika kujilinda, na hiki kinakuwa cover up na kitu kimoja, kinakuwa.